Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni April 16 siku ya Jumanne, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Masauni aonya wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya. Huyu ni waziri aonya wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya. Lakini TBS yahadharisha unywaji wa pombe bila kipimo. Hao ni TBS yahadharisha wanaokunywa pombe bila kipimo. Lakini ACT Wazalendo yalia na serikali ya awamu ya tatu. Kumradhi, serikali ACT Wazalendo yalia na serikali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe kurasa za mbele ni ripoti ya CAG, ulaji bado ipo. Ripoti ya CAG inasema ulaji bado upo, ikiwa imeonyeshwa mahala tofauti tofauti ambao ulaji utekelezwa nchini Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Nchimbi akipeleka kikokotoo kwa rais. Nchimbi akipeleka kikokotoo kwa rais, Kinana uchaguzi hautakuwa rahisi. Huyo ni Kinana asema uchaguzi mkuu hautakuwa rahisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Mo afanya kikao kizito mechi ya Yanga. Mo afanya kikao kizito mechi ya Yanga. Wachezaji Simba nao wawekwa kitimoto, lengo ni uhakikisha wanapata ushindi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Yanga yaonya mashabiki dabi Simba Jumamosi. Yanga yawaonya mashabiki dabi Simba ya mechi ya Jumamosi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari inayosema Makamba ataja matarajio ziara ya Samia Uturuki. Huyo ni Makamba ataja matarajio ziara ya Samia Uturuki. Lakini ACT Wazalendo kubadili bendera nembo yake. Hao ni ACT Wazalendo kufanya mabadiliko makubwa kwenye bendera pamoja na nembo yake. Lakini ni ripoti yenye tamu chungu. Hiyo ni ripoti ya CAG, wasema ni ripoti yenye tamu chungu. Lakini sheria mahakama yatupilia mbali rufani dhidi ya Pauline Gekul. Mahakama yatupilia mbali rufani dhidi ya Pauline Gekul. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. Lakini kuna habari kubwa inayosema uchaguzi 2024 2025 hautakuwa rahisi kwa CCM. Huyu ni Comrade Kinana atoa neno. Uchaguzi 2024 2025 hautakuwa rahisi kwa CCM. Lakini mafuriko yafunga shule 20 na madaraja yaharibika. Ni mafuriko nchini Tanzania yafunga shule 20 na kuharibu madaraja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la michezo linaanza na habari inayosema pointi 3 tata. Hii ni habari ikionyesha wapinzani wakuu watani wa jadi Simba, Yanga na maandishi yakiwa ni nyekundu na njano, huku kuna Gamondi na huku kuna Abdulhaki Benchikha. Ni pointi 3 tata, ni kuelekea Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga. Lakini kuna habari inayosema Yanga wasema ni fainali ya ubingwa. Yanga wasema ni fainali ya ubingwa. Makocha watabiri surprise kwa Mkapa. Makocha watabiri surprise kwa Mkapa. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako, gazeti la Mwanaspoti. Lakini kuna habari inayosema mafua hadi Diamond aliwahi kukodi cheni kwangu. Huyu ni Mafua asema hadi Diamond aliwahi kukodi cheni kwangu. Huyu ni kiongozi mdau wa mchezo wa ngumi, mzee wa macheni na mapete, asema mpaka Diamond alishawahi kukodi cheni kwangu. Lakini kuna habari inayosema lazima upigwe. Lazima upigwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Na gazeti la Uelekeo na lenyewe linaanza na habari inayosema maporomoko ya ardhi ya ua 12 Kongo. Maporomoko ya ardhi ya ua watu 12 huko Kongo. Lakini maharamia wa Kisomali waachia meli. Maharamia wa Kisomali waachia meli. Lakini Rais Samia awapa faraja wajasiriamali. Huyo ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan awapa faraja wajasiriamali. Lakini milioni 250 hutengwa kupitia TBS kwa ajili ya kuwahudumia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Kinana ahidi kuvalia njuga adha za Sirari. Kinana ahidi kuvalia njuga adha za Sirari. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini aomba misaada kufuatia mafuriko Kenya. Aomba misaada kufuatia mafuriko Kenya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini kurasa za nyuma za michezo ndani ya gazeti la Uelekeo linaandika kwenye michezo, Yanga hatutaidharau Simba Jumamosi. Au ni Yanga wasema hatutaidharau Simba Jumamosi, yakiri hakuna dabi nyepesi, hawataingia mkenge. Lakini Ahmed Ali, wana Simba msiogope, tukutane kwa Mkapa. Lakini Kakolanya aigeuzia kibao Singida. Beno Kakolanya alionekana ametoroka kwenye mechi ya Singida dhidi ya Young Africans, sasa aigeukia kibao Singida. Awataka kuthibitisha tuhuma zake dhidi yake. Mabosi wake wasisitiza alitoroka kambini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa mbele naandika Kinana, uchaguzi ujao utakuwa na ushindani. Huyo ni Kinana asema uchaguzi mkuu ujao utakuwa na ushindani, ni wa serikali za mitaa. Uchaguzi mkuu ataka wana CCM wasibweteke, awavaa wanaobadilika usiku, lakini mchana awashukia madalali wa vyeo. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini ripoti ya CAG yazianika taasisi za serikali. Ripoti ya CAG yazianika taasisi za serikali, huku naibu waziri apongeza utekelezaji wa miradi. Naibu waziri apongeza utekelezaji wa miradi. Lakini Makala, Samia ameendelea kutekeleza miradi ya JPM. Huyu ni Amos Makalla asema Samia ameendeleza kutekeleza miradi ya JPM. Lakini ACT Wazalendo kuadhimisha miaka 10 ya kuzaliwa kwake. ACT Wazalendo waadhimisha miaka 10 ya kuzaliwa kwake. Dr. Mpango atoa maelekezo mazito. Huyu ni Dr. Mpango, makamu wa rais atoa maelekezo mazito. Lakini TBS inavyotekeleza dhamira ya Rais Samia uwezeshaji biashara. TBS inavyotekeleza dhamira ya Samia uwezeshaji wa biashara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Majira andika NBC Yanga wazindua kadi za kimataifa za wanachama. Au ni NBC na Yanga wazindua kadi za kimataifa za wanachama. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini Mo Dewji afanya kikao kizito na viongozi Simba. Kuelekea Kariakoo Derby, Mo Dewji afanya kikao kizito na viongozi Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kurasa za mbele linaandika TASAF miaka 60 ya muungano imekuwa na manufaa makubwa. Au ni TASAF wasema miaka 60 ya muungano imekuwa na manufaa makubwa. Lakini asilimia 75 ya wanaougua kifua kikuu hupona. Asilimia 75 wanaougua kifua kikuu hupona. Huyo ni Dr. Mabelele. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Samia awezesha TBS kukusanya bilioni 237. Samia awezesha TBS kukusanya bilioni 237, yatenga milioni 250 kila mwaka kwa leseni za wajasiriamali. Kinana awataka CCM wasibweteke kamwe. Huyo ni Comrade Kinana asema awataka CCM wasibweteke kamwe. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika no pressure, Gamondi afunguka kuivaa Simba, lakini amtabiria makubwa Gede. Simba hatufungwi mara mbili na Yanga. Au ni Simba wasema hatufungwi mara mbili na Yanga. Kakolanya akalia kuti kavu Singida Fountain Gate. Huyo ni Beno Kakolanya akalia kuti kavu Singida. Lakini kimataifa, Bayer Leverkusen yasubiri mtaji miaka 120. Leverkusen yasubiri taji miaka 120. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Wamachinga na lenyewe asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema lugha za kimahakama kuwafikia wanyonge. Lugha za kimahakama kuwafikia wanyonge. Majaliwa asema mahakama zaanza kutumia mfumo wa kutafsiri lugha za Kiingereza na Kiswahili, ikiwa ni kuwawezesha wananchi kuelewa mwenendo mzima wa mashauri ya mahakama.
Lakini Kapinga ampongeza Rais Samia kwa kasi ya utekelezaji wa miradi. TBS yafanikiwa kukagua bidhaa kwa asilimia 99 ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Lakini Kinana awatolea uvivu mamluki CCM Rorya. Kinana awatolea uvivu mamluki CCM huko Rorya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo kwenye gazeti la Machinga lenye linaanza na habari inayosema Azam FC yajivunia pointi 3 ugenini. Azam FC yajivunia pointi 3 ugenini. Yanga yazindua kadi mpya. Au ni Yanga yazindua kadi mpya, na habari picha ikimuonesha Engineer Hersi Said akiwa anatoa neno. Lakini Coastal Prison KMC wachuana top 4. Coastal Prison KMC wachuana top 4. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania. Inaanza na habari inayosema Majaliwa bilioni 743.7 zatolewa kwa wanufaika milioni 6. Hizo ni bilioni 747.7 zatolewa kwa wanufaika milioni 6. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Pinda awapa pole walioathirika na mafuriko Kavu. Pinda awapa pole walioathirika na mafuriko Kavu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini serikali kupitia TBS inatenga zaidi ya milioni 250 kuhudumia wajasiriamali. Lakini wakaguzi wa ndani Afrika watakiwa kutumia teknolojia kutatua changamoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Yetu kurasa za mbele ni Mo awataka wadau Simba wasife moyo. Mo awataka wadau Simba wasife moyo. Akutana na viongozi kuinusuru timu. Yanga yakabidhi timu kwa wazee mchezo wake na Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Man United waibukia kwa Tony. Man United waibukia kwa Tony. Gallagher akubali kuondoka Chelsea. Ni Gallagher akubali kuondoka Chelsea. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi afungua kongamano la wadhibiti hesabu za serikali. Dr. Mwinyi afungua kongamano la wadhibiti hesabu za serikali ni wa nchi 16 wanachama wa SADC kusini mwa Sahara. Lakini Dr. Samia huanza ziara Uturuki kesho. Dr. Samia kuanza ziara Uturuki kesho. Lakini Kichele ataja deni taasisi za umma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika Benchikha afichua gonjwa la Simba. Benchikha afichua gonjwa la Simba. Yanga NBC yazindua kadi ya mwanachama. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Na gazeti lako la Habari Leo na nyenye kwenye kurasa za mbele na habari ukurasa wa pili, Samia atoa chakula tani 300 Rufiji. Samia atoa chakula tani 300 Rufiji. Wananchi 39,000 wahitaji msaada Kibiti, lakini 100 hawana makazi athari ya tope Mbeya. Majaliwa atoa maagizo athari ya El Nino. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema Gekul ashinda rufaa. Gekul ashinda rufaa. CAG aja na mambo 10 kufikia malengo mpango wa maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Kwenda Uturuki kukuza biashara uwekezaji. Hiyo ni ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 7. Lakini Dr. Biteko anape wasifu usikivu wa TBC. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kuna michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Gamondi awapongeza wachezaji kwa ushindi. Awapongeza wachezaji kwa ushindi. Lakini Mbagala Queens mabingwa wanawake Dar es Salaam. Mbagala Queens mabingwa wanawake Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Yanga kuivaa Simba kwa tahadhari. Yanga kuivaa Simba kwa tahadhari. Msigo wa serikali na TFF kuendeleza soka la vijana. Huyo ni Msigo asema serikali na TFF kuendeleza soka la vijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.